Kwa siku wewe unapata lita ngapi za maziwa?
Nafika hata 300 liters a day.
Lita 300.
Yes.
Aha, huu ni mwaka wetu wa kubarikiwa sasa.
Karibu kwa makala ya Mitonyo Shambani nami Osborne Munga. Leo tukiangazia mbinu bora zaidi za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa manufaa bora.
Tulime shamba, tulime shamba ya Baba Jehova, eh. Tulime shamba, tulime shamba ya Baba Jehova, eh.
Na msikilizaji, tupo katika eneo la Katheri, ndio tunafanya Mitonyo Shambani siku ya leo. Tuko na mkulima hapa ambaye pia ni mkufunzi, ni mkulima mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mimi nimehesabu ng'ombe, nimeshindwa kupata hesabu kamili. Atatuelezea kuna ng'ombe wangapi. Leo tumepata mafunzo mengi sana huko, lakini nataka tupate moja kwa moja kutoka kwake hadi kwa msikilizaji. Na naweza kukaa hapa karibu na ng'ombe wako?
Karibu, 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 karibu.
Nikae karibu na ng'ombe wako.
Unajua ng'ombe are social animals, kwa hivyo wanapenda sana ukiwa karibu nazo.
Naam.
Yes.
Naomba kwanza tafadhali jitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Gatobura Arama. Hiyo ndio jina langu.
Naam.
Mimi ni mkulima wa ng'ombe, na ukulima wa ng'ombe ni fashion. Napenda sana kulima ng'ombe. Wakati niko kwa ng'ombe kama vile tuko hapa, ninafurahia sana. Hata ukiwa na stress ukija kwa ng'ombe, hauna shida.
Stress inaisha.
Stress inaisha. So hii kafamu yetu inaitwa Rarama Farm. Yes.
Ni famu imekuwa kwa muda gani sasa hivi? Miaka mingapi labda?
Imekuwa kwa hii ni mwaka wa 5 tangu tuanzishe. Lakini hadi Aaron, unajua sisi wote tulikuwa wakulima wa ng'ombe. Ni vile unakuwa na ng'ombe moja ama mbili za maziwa ya kukunywa nyumbani. Lakini commercially hii ndio mwaka wa 5.
Sasa hivi ulianza na ng'ombe wangapi na sasa hivi uko na ng'ombe wangapi?
Nilianza na ng'ombe wawili. Lakini sasa wako around 27 hivi.
Wow. Ng'ombe 27.
Ndio.
Labda tuanze hapo, kilichokusukuma kuanza kilimo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni kipi hasa?
Kwanza unajua maziwa vile inaonekana ndio ile kilimo you are assured of the income at the end of the day. Sasa hii kilimo ingine tumelima mboga, tumelima matunda, hujui soko itakuwa namna gani. Lakini maziwa ya ng'ombe unajua hata naweza kuambia mwezi huo ujao nitapata pesa ngapi. Kwa hivyo ni ile inaita predictable activity income. Lakini hii ingine waweza panda mboga ziwe mzuri usikie hata hakuna mtu anataka kukununulia. Lakini sijasikia siku ile maziwa haijawahi nunuliwa. Pia tumesema ukupenda kuwa na wanyama. Tukiangalia hiyo lineage yetu, my grandfather alikuwa ameweka ng'ombe nyingi sana. Alikuwa anaenda mpaka huko karibu Masai Land akilea ng'ombe. Sikumkuta, sijawahi muona, lakini nasikia. Pengine hiyo ndio iko kwa damu inatokea kwangu.
Ye babu yako alikuwa akizunguka na ng'ombe huko, lakini wako umeweza kuweka katika boma tu hapa. Hebu tuelezee kuanzia mwanzo kabisa, kilimo cha ng'ombe ulianzia vipi? Tuelezee utaratibu wa saa wa kilimo bora cha ng'ombe wa maziwa.
Uzuri wa ng'ombe, na ukitaka kulima ng'ombe vizuri, kuna ile inaitwa planning. Una plan unataka kitu gani. So ng'ombe lazima uplan, ujue utalima namna gani. Na kujua planning ni kuattend seminars. Kama mimi nimefaidika sana na Meru Dairy, walinipeleka semina nyingi sana kwa wakulima wenzetu wale tunalima nao, wale walikuwa mbele yangu, tukawa naenda huko na andimaya. Naona mtu tu ako na ng'ombe 10, nasema I wish hizi ni zangu. Kutoka hapo kuendelea na masomo, nikajua ukiplan uweze kuweka chakula umesucceed. Na si hapo ndio nilianzia. Meru Dairy waliniwezesha mpaka nikaenda ng'ambo kwa siku 10 kusoma. Na hii ilinipea mtisha sana, nikasikia kama wazungu, unaenda kwa boma ya mzungu unakuta ako na over 1,000 animals. Sasa sisi hata 10 hatuwezi shwari, kwa nini? Sasa hiyo ndio ilini challenge na nikasema hebu niendelee.
Zizi lao utaratibu wake, naona kila ng'ombe kuna maeneo pa kula chakula chake.
Vile iko ng'ombe zangu zinakuwa inapimiwa ile chakula inakula. Kwa hivyo usipofanya hivyo itakuwa vigumu sana kujua ng'ombe imekula kiasi gani.
So vile inafanyika ni ng'ombe inapimiwa chakula yake, inakula chakula yake. Na ndio unaona kila ng'ombe iko na compartment yake ya kukulia.
Ng'ombe hapaswi kula katika eneo moja kwa pamoja.
Inaweza kula, lakini one ng'ombe wakati inakula inaona ile ingine, ile chakula inakula ndio mzuri, inaenda kuifukuza. Kufika hapo inaona ile ingine ile inakula, kwa hivyo zitakaa zikifukuzana hapo. Kuzuia hiyo ni kulock ng'ombe inakula chakula yake kwanza, then after that zina socialize.
Kwa siku, kwa mfano, ng'ombe mmoja anapaswa kula chakula kiasi gani?
Kama zangu inakula kilo 30 za silage na kilo 10 za Brachiaria grass na kilo kama 6 za unga, hakuna kingine.
Unampatia unga kuanzia akiwa mdogo ama ni akiwa mkubwa tu?
Ya, hakuna siku ng'ombe yapaswi kukula unga. Tunaanza wakati imezaliwa wiki ya pili, una introduce kwa pellets. Ikifika miezi 4 inaanza kula pencil. Kutoka hapo tunaanzana na ndela.
Penseli, ukisema penseli unamaanisha nini? Ile ya kuandikia shuleni.
Kuna hapana, kuna chakula pellet vile kametengenezwa, kengine kakubwa sasa kidogo. Sasa ndio inaitwa young stock pencil. Kutoka hapo tunapea dairy meal. Hakuna siku ikuli unga
Kuanzia akiwa mchanga mpaka akiwa mkubwa.
mpaka maisha yake yote.
Kama nimekupata vizuri pale, umesema kwamba ng'ombe anakula kama binadamu, madini yote, kuwe na starch, kuwe na protini, kuwe na mboga za majani.
Yeah. Mistake ile tunafanya ni kupea ng'ombe chakula aina moja. Naona mtu kama ni mahindi anapea mahindi peke yake, kama ni silage anapea silage peke yake, kama ni napier anapea napier peke yake. Ng'ombe inapaswa kula balanced diet kama mwanadamu anahitaji, ni mnyama tu, pia yeye anataka balanced diet.
Kama mwanadamu tu.
So pia tunafanya, unawekea hii chakula ya energy, hiyo iko na starch na what have you, unawekea ya protein na unawekea sasa concentrate.
Labda unaweza kutuelezea chakula gani ndo cha energy, chakula gani ndo cha protini?
Kama yangu natumia mahindi kuprovide energy, natumia Brachiaria grass kuprovide protein na madini sasa natoa kwa concentrate kama ile dairy meal.
Naam. Na ni chakula ambacho kinapatikana.
Yeah, hiyo yote unapanda except dairy meal. Kama kwangu nimepanda panicum and brachiaria ya kutosha na ya silage nimeweka ya kutosha. Kama sasa niko na silage tulisema yaweza kuliwa mpaka mwaka ujao. Hata kiangazi ikiingia sina shida ya chakula.
Na umekuwa ukifunza wakulima pale kuhusiana hata kiwango cha protini ama energy inapaswa kula ni asilimia ngapi? Unaweza kumwelezea mkulima labda?
Yeah, inategemea proportion. Normally tunasema assuming you have a proportion of 100%, tunasema 50% iwe ile ya energy and what have you, 25 protein, other concentrate another 25, unakuwa pata 100%. Yeah, ndio unaweza kugawanya chakula yako.
Kwa siku wewe unapata lita ngapi za maziwa?
Inategemea the lactation ya ng'ombe iko stage gani. Wakati ng'ombe zote ziko na high lactation, nafika hata 300 liters a day.
Lita 300.
Yes. Wakati ziko chini kabisa nateremka mpaka 150. Wakati ziko dry most of them.
Wow. Piga mahesabu yako msikilizaji hapo. Lita 300 kwa siku.
Lakini hata kama umepiga hesabu, kuna kitu unapaswa kuambia wakulima. Kuna a lot of cost nao kulea hizo ng'ombe. Usifikiri utaenda uuze hiyo maziwa, hiyo pesa yote uweke kwa mfuko. Kama hizo dairy meal zina consume, kama kutengeneza silage, you have to have money. Kwa hivyo kuna wakati kama wakati maziwa ilikuwa imeteremka, hatukuwa tunapata faida yoyote kabisa kwa ng'ombe. So it's a very delicate calculation. Na maziwa sasa kama hiyo at least we can break even kidogo saa hii, lakini ikiteremka kidogo tuko kwa shida, because hiyo ng'ombe ndio inakula sana. Kutengeneza hiyo silage ni cost. Sasa dairy meal ni cost, konze mineral salt ni cost. Kwa hivyo hata tuki-encourage wakulima walime, sio ile utaenda kuvuna pesa, it is impossible.
Kwa hiyo inamaanisha kilimo cha ama ufugaji wa ng'ombe pia unahitaji patience, uvumilivu. Si utarajie utapata pesa pap pap pap.
Huwezi pata. You have to invest a lot ili upate benefit, na kuna wakati mwingine benefit inapotea. That is the sad part of it. Lakini if all goes well, at least ukipata hata shilingi at the end of the day unasema hallelujah, which is okay kwa kila mkulima. So huwezi ambia mtu ukianza kuweka ng'ombe ako na pesa, hiyo ni kumdanganya. Yeah.
Na wewe umenufaika vipi na kilimo cha ng'ombe wa maziwa?
Kwanza nikwambia nafanya kama hobby. So all my leisure time, my free time niko kwa ng'ombe. At least psychologically I'm free. Sasa niko na passion ya kufunza watu. I like to see others joining the race. Eh? So wakati niko na wakulima niko chonjo nasikia mzuri. Wakati niko na information nataka kupea mkulima mwenzangu ya benefit, I also feel good. So hiyo ina fulfillment. Sasa na pia hata kuziangalia tu unaona ni mzuri. Sasa
Ya, kama hapa mandhari ni mazuri, ng'ombe wanakula, hakuna kusumbuana.
si hakuna usumbuana, hata wewe unasikia vizuri.
Eh, ya kabisa, kuna amani kabisa.
Yeah, sana ukimanage kupata ka coin extra unasema ni mzuri.
Naam.
Yes.
Naam. Kuna wakulima ambao tumesikia pale wanapata kiwango cha chini cha maziwa. Labda kama umezungumza na wakulima wengine wa chini, unaona changamoto ni nyingi, ni gani hasa kwa wakulima wa ng'ombe wa maziwa?
Changamoto one, nasema tuko na breed nzuri za ng'ombe hapa Meru, lakini hatuna planning ya chakula ya ng'ombe. So vile tunalea ng'ombe zetu ndio inafanya zisitoe maziwa. Kwa ndio nilisikia nikiwaambia waanze kuplan ng'ombe yako itakula nini leo, kesho na kesho kutwa. Ukiweza kupata jibu hiyo, uko kwa ukulima. Ukikosa hiyo, sasa uko na shinda, na hapo ndio tunaanguka. Wengine wanakimbilia kuweka ng'ombe wakifikiri kesho atapata pesa nyingi.
Kama vile akuje kuona hapa mzee kuna ng'ombe nyingi, na mimi wacha nikaanze kufuga ng'ombe hivyo tu.
Yeah. So jiulize hiyo ng'ombe itakula nini? Lakini vile na advise wale wanataka kuanzisha ufugaji wa ng'ombe, anza ku plan na kuweka chakula ya ng'ombe. Ukiweka chakula ya ng'ombe leo na kesho uone iko ya kutosha, sasa fikiria ng'ombe italala wapi. Ukijua pale ng'ombe italala wapi, jiulize ng'ombe iko wapi. That means you plan for feeds, building pale itakaa, then last thing ni ng'ombe. Lakini watu wengi wanajengea, wananunua ng'ombe lakini hawaja plan itakula nini, na hapo ndio shinda.
Unaona pia labda lack of knowledge, ukosefu wa ufahamu pia umechangia.
Hiyo ndio changamoto ya ile planning.
Maana kama wengi umesikia atakwambia mimi niko na Napier grass peke yake, na wewe umesema kwamba ng'ombe lazima kuwe na madini yote.
Yes, hapo ndio inakuwa shinda, na ndio tunasema hivi, these trainings like now Meru Dairy na expose. Unajua sio training per se, ni mkulima tu anatembelewa na wakulima wengine. We exchange ideas, eh? The practices. Pengine vile mimi nafanya sio mwingine anafanya. Hata mimi naweza kuta kwa mkulima kona ng'ombe moja, lakini na benefit kwa vile ana practice hiyo ukulima wake. So na encourage wakulima to let's visit one another. Tukivisit one another, it will be very easy for us to learn.
Jambo ambalo limejitokeza katika boma lako la ng'ombe hapa ama zizi lako ni usafi.
Pia hiyo ni a key thing. Maziwa inaharibika sana kama you don't observe proper hygiene. So hapo ndio to encourage pale ng'ombe inakamuliwa, handling of milk, let's observe the highest level of hygiene. Na hapo unajua maziwa yako itaenda ikiwa safi na hakuna siku itaharibika. Na unajua ni kitu ya kukula, na kitu chote cha kukula lazima kiwe pahali pazuri. Hata ungekuta inzi zinajaa kila pahali hapa, nikikupea chai ungekunywa. Lakini sasa hata ukikaa hapo upewe chai, tutakulia kwa boma ya ng'ombe.
Magonjwa unashughulikia vipi magonjwa labda kushughulikia?
Pale uliona tuko na mandawa ile tuna test naye. Kutest naye hii vipi? Kuna magonjwa you can predict by testing area signs na unaweza kuyazuia kama mastitis. Tuna MTC kit ile ya kutest mastitis. Kuna hizi mastitis ya kuzuia hiyo mastitis. Hiyo ingine ni signs, ukiona tu inagonjeka tu unaita daktari mara moja. That's how you care for them. Kupiga ndawa hii kuzuia wadudu kama virogoto, kama ticks, hiyo lazima ufanye kila wakati.
Wow, asante sana Mzee Rarama kwa ajili ya kutupa ufahamu mzuri kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Labda kuna jambo la mwisho tunapomalizia kilimo hiki cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa mkulima.
So vile nasema wakulima wenzetu, tujaribu kupanga vile tutapea ng'ombe yetu chakula vizuri na tupange vile tutapata chakula vizuri. Tukiweza hiyo, tumeweza ukulima wa ng'ombe. Hatuache tu kushukuria ukulima wa ng'ombe kama a second activity. Let it be your main activity. Na utaona you succeed. Thank you.
Wow. Asante sana, tumeweza kujifunza mengi sana kutokana na kilimo cha ng'ombe wa maziwa. Changamoto ni kwako pia, unaweza kujihusisha na kilimo na bila shaka ukaweza kujiundia mitonyo.
Wetu wa kubarikiwa sasa.
Haya ni makala ya Mitonyo Shambani yanayokujia kila siku ya Jumanne kuanzia saa 2 kamili asubuhi na marudio yake ni saa 2 kamili usiku. Ni makala yanayoletwa kwako nami Osborne Munga. Tupatane tena wiki ijayo sana wakati kama wa leo kwa sehemu ya pili ya mbinu bora za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa manufaa bora.
Chukua jembe lako, weka kwenye bega lako, twende tulime shamba, maana ya shamba ni baraka za Bwana.